Katika wilaya ya Malinyi ambapo bibi mjane anayeitwa Ngwalu Kudeba mwenye umri wa miaka 70 naye alidhulumiwa shamba lake lenye ukubwa wa ekari 15 na shamba hilo lilinunuliwa na mjane huyu katika kipindi cha mwaka 2019. Fedha ambayo alitumia kulinunua bibi huyu ambayo ni shilingi milioni 4 ilikuwa ni zao la biashara yake aliyoifanya. Aliuza ng'ombe wake pamoja na eneo lake alilokuwa akiishi huko kijiji cha Kalanga, kata ya Malya, wilayani Kwimba, mkoani Mwanza. Na bibi huyu aliamua kuuza baada ya mume wake kufariki, na yeye akasema anataka kwenda kuanzisha maisha sehemu nyingine, na kwa sababu watoto wake na jamii yake ilikuwa imeshafika kule Malinyi na walimueleza kwamba kule kuna kilimo kizuri sana cha mpunga, na yeye akaona basi bora aje Malinyi kwa ajili ya kujikimu. Kwa hiyo wakati akiwa amefanya huo mchakato na kukamilisha na kupata hiyo fedha, alituma hizo fedha kupitia kwa mkwe wake na kumwambia kwamba nisaidie kufanya mchakato wa kununua shamba. Kwa hiyo shamba lilinunuliwa kwa thamani hiyo ya shilingi milioni 4 na bibi huyu alifanikiwa kuja na kuhamia katika ile wilaya ya Malinyi kama ambavyo alikuwa amekusudia. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya kuishi pale kwa kipindi cha muda mfupi, yule mkwe wake akamwambia kwamba bibi, hauna haki, hili shamba eneo lenye ukubwa la ekari 15 sio la kwako, bali ni la kwetu sisi, yani yule mkwe wake na mke wake. Na kwa nini alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu katika mchakato wa mauziano wao ndio walikuwa wanasimamia na waliandika majina yao baada ya kuandika jina la bibi yule kikongwe. Kwa hiyo TAKUKURU pia ililifuatilia kwa kina sana hili swala na tuliweza kugundua katika uchunguzi wetu kwamba ni kweli yule bibi zile fedha zilikuwa zake, na wakati anafanya hayo mauziano alitumia mashahidi, na pia tuliweza kufuatilia michakato ya miamala wa utumaji wa fedha kwa sababu alitumia mamlaka zile za utumaji wa fedha ambayo ilikuwa ni rasmi kabisa. Kwa hiyo tulibaini ni kweli huyu bibi Ngwalu Kudeba alituma shilingi milioni 4. Na kwa sababu hiyo pia hata tulipofanya mahojiano na wale waliodai kuwa shamba hilo eneo ni la kwao, yani yule mkwe wake na familia yake, walikiri kwamba ni kweli yule bibi alituma fedha. Kwa hiyo mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 TAKUKURU imemkabidhi rasmi shamba lake Bi Ngwalu Kudeba baada ya huyo mkwe wake na jamii yake kuona kwamba walichokuwa wanakusudia kufanya ni dhuluma. TAKUKURU Morogoro inatoa wito kwa wanajamii hususani katika umiliki wa rasilimali ardhi ambalo ndiyo tegemeo la maisha ya wanyonge walio wengi. Tatizo hili linaonekana kushamiri sana katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro. TAKUKURU pia inawataka viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa katika ngazi za chini kusimamia kikamilifu ulinzi wa haki za wajane na wote wanaodhulumiwa katika mazingira hayo ambayo tumeyataja. TAKUKURU haitasita kuchukua hatua kali sana dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo hivyo ambavyo vinachagizwa na rushwa kwa lengo la kuhakikisha kuwa wafanya dhuluma wanawaziba midomo baadhi ya watendaji wasio waadilifu wa vyombo vya haki, hususan ngazi za chini za mabaraza ya ardhi na mamlaka nyingine za usuluhishi, kwa sababu mazingira hayo yanaonyesha kwamba wale ambao wanadhulumu wanakuwa na nguvu ya kifedha, kwa hiyo wanawahi, na unapokuta watendaji wasio waadilifu katika vyombo hivyo vya usuluhishi inaleta changamoto, na hivyo wanyonge wote wanapoteza, walio wengi wanapoteza haki zao. Basi tutoe rai kwamba tabia hii tunaomba ikome, na wale wote ambao wakati huu naongea na wananisikia wamedhulumiwa kwa namna yoyote, tunawakaribisha sana kufika katika ofisi za TAKUKURU, na TAKUKURU Morogoro itawahudumia kadri ya tatizo la kila mmoja.